Ni umoja bora sana.
Kila laheri kwa jamii hiyo ya Wadigo. Tuangazie masuala mengine. Tume ya Huduma za Mahakama JSC imebaini kuwa kuna uhaba wa majaji katika Mahakama Kuu ya Kisumu. Tume hiyo ilifanya ziara ya kutathmini utendakazi wa mahakama katika kaunti ya Kisumu na kubaini uhaba huo kwenye ngazi zote za idara ya mahakama. Hali hiyo huenda ikatatiza utoaji huduma kwa wakati unaofaa. Wakiongozwa na Evelyn Olwande na Isaac Ruto, tume hiyo imesema licha ya kuwepo na changamoto hiyo, mrundiko wa kesi umepungua kwa kiwango kikubwa kutokana na matumizi ya mtandao kufanya kesi. Hata hivyo, tume hiyo imetoa wito kwa bunge la kitaifa kupiga jeki mahakama kwa kuwatengea fedha zaidi ili waweze kuleta huduma za mahakama karibu na mwananchi.
The Court of Appeal is staffed 3 judges, and you know the Court of Appeal sits on benches of 10. So that means if there's any reason like recusal or illness, then the court cannot sit. So they need an extra Court of Appeal judge. They also need an extra High Court judge. The workload at Kisumu vis-a-vis the number of judges, they only have 2 High Court judges. It's not manageable. So they also need an extra judge. They need actually judicial officers throughout the ranks. They also need more judicial staff.
One of the arms of government that has to deliver on a mandate, resourcing is very essential. And therefore we expect both the public and Parliament to understand and bear with us on that and give the judiciary the support it deserves.
Na baada ya majadiliano ya kina kati ya wazee, viongozi wa dini